254.
Kenya. Mwezi Mei mwaka huu 2019 zilitoka taarifa rasmi kwamba mchekeshaji maarufu kutokea nchini Kenya Eric Omondi ameachana na mwanadada ambaye alikuwa akidate naye back in that time, mwanadada mwenye asili ya Kiitaliano aitwaye Chantel. Baada ya mahusiano hao kuweza kuvunjika, kila mmoja akaweza kushika 50 zake. Kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi hasa mashabiki wa Eric Omondi ni baada ya kumuona Eric Omondi akila bata one more time na ex-girlfriend wake huu Chantel, mwanadada kutokea Italy. Mwanadada Chantel for now yupo nchini Kenya kwa ajili ya mapumziko ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, na muonekana pamoja yeye pamoja na Eric Omondi wakila bata. Mchekeshaji huyu aliweza kuachia video clip Instagram ikimuonesha yuko pamoja na Chantel and then akaandika maneno ya hisia yaliyokuwa yanasema kwamba guess who is back for Christmas? This tip goes out to all the young people out there. I hope this will be a good lesson that it doesn't always have to end badly. Don't kill yourself or physical hurt people because you are separating or can't be together anymore. It's never real that serious. Hii ilikuwa ni caption ya mchekeshaji huu kwenda kwa vijana ambao wanakuwa kwenye mahusiano and then wanaachana na wapenzi wao. Baada ya hapo wanaekeana vinyongo ama chuki. So yeye pamoja na ex girlfriend wake Chantel kabla ya kuwa kwenye mahusiano walikuwa ni marafiki, na hivyo urafiki wao hujaisha hata pale walivyoachana, and that's why imekuwa kitu easy kujoin together one more time.
254.
Kenya. The hitmaker wa single ya Watu na Viatu Nyota Ndogo ameweza kuzua gumzo mtandaoni, na hii ni baada ya kuambia mashabiki zake kupitia akaunti yake ya Instagram kuwa amefukuzwa ndani baada ya kumlazimisha mume wake kuvaa dela. Msanii huyu for now yuko penzini na mzungu, na kwenye maelezo yake aliweza kusema kwamba chanzo cha yeye kuweza kumpa dela mume wake kuweza kuvaa, alitaka kumuonesha the way ambavyo wa Afrika wanaappear. Nimempa mume wangu dera avae, nimemwambia huku Afrika tunatumia dera kulalia wanaume kwa wake. Hata sijui nimefika nje vipi, sikujua naweza kuwa na mbio hivyo. Lakini hii baridi hapa nje ndio yanishinda. Ngoja nikambembeleze kwa dirisha. Ilikuwa ni matani tu, sijui ni mtag, mnisaidie niingie ndani. Sasa reaction ya mashabiki zake wengi walikuwa wanataka mume wake huyo aweze kumtag ili aweze kumfahamu vizuri, yani waweze kumfuatilia na kumjua ni nani.
254.
Kenya. Unamfahamu mchekeshaji pamoja na mwimbaji maarufu anayekuja kwa kasi kutokea nchini Kenya, Bwana Stevo Simpo Boy. Stevo Simple amejichukulia umaarufu nchini Kenya na East Africa kufahamika kiurahisi baada ya kuachia kazi itwayo Vijana. Unaifahamu single inasema vijana mfanye kazi. Yeah, huyu ndo mtu ambaye namzungumzia hapa. Sasa kwenye moja interview aliyokuwa akiifanya na mtangazaji maarufu kutokea nchini Kenya, Bwana William Tuva, amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na personal life yake, na pia ameweza kuadmit kwamba yeye tangu kuzaliwa kwake mpaka kufika hapo alipo amjui mwanamke, yani yeye ni bikra kabisa, hajawahi kufanya mapenzi tangu azaliwe mpaka kukua kwake. Na kwenye maelezo yake ameenda mbali zaidi na kusema kwamba mwanamke ambaye anahitaji kuwa naye kwenye mapenzi ama kufunga naye ndoa na kuishi naye kabisa, anahitaji mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu na anajielewa. Na pia ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni alivyosema kwamba anatamani kuwa kimapenzi na mwanadada Wema Sepetu kutokea hapa nchini Tanzania. Stevo Simple ameonyesha hisia zake za dhati kwamba anatamani sana kuwa kimapenzi na mwanadada Wema Sepetu kutokea nchini Tanzania.
254.
Kenya. Hizi ndo story kubwa ambazo zimeweza kuchukua nafasi kutokea nchini Kenya, zimeweza kuhusu hapa kupitia 254. Minute to Triple Session, Double Mind, Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni SNS, Simulizi na Sauti.